Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, ala ukhbirukum binnisaikum fil janna, je, niwafahamisheni kuhusu wake zenu mtakaokuwa nao katika pepo? Kulna bala ya Rasulullah, masahaba wakasema tufahamishe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala kullu wadudin waludi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanamke mwenye kujipendekeza, mwanamke mwenye mapenzi na mwenye kuzaa kwa mume wake. Idha khadhibat au usia ilaiha, mwanamke huyu atakapokuwa na hasira au ameudhiwa yeye, au khadhiba zaujuha, au amekasirika mume wake, kulta hadhihi yadi fi yadi, atasema huu mkono wangu juu ya mkono wako. La aktahillu bighamdhi hatta tardha, siwezi mimi kulala au kupata usingizi mpaka huo umeniridhia, au kama akala. Ndugu zangu katika iman, hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anazungumzia hawa wake zetu wa duniani ambao tutakwenda kuishi nao katika pepo, watakuwa ni mahuru laini wetu, ni wale wanawake ambao wao wanapokuwa na hasira au wao wameudhiwa au wameona waume zao wamekasirika, hawakubali, wanahakikisha ya kwamba hawawezi kulala, hawawezi kupata usingizi mpaka wamemaliza matatizo yao na waume zao. Wanakubali kukaa chini na waume zao, liwe kosa ni lao au la mume wao, lakini walimalize. Mume wangu, tusilale mpaka tumeklia mambo yetu na tumelala hali ya kuwa tuko safi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wake zetu wawe na tabia njema na awajalie wawe mahuru laini wetu katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.